Wa alama zote tatu muhimu, ulikuwa ni mchezo namna gani ndani ya dakika zote 90?
Jambo la kwanza sisi kama wana Yanga ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ambaye yeye ndo anatupa fursa za kuja viwanjani. Lakini tukizungumzia mchezo kiujumla, hiki ndo kitu ambacho wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ndicho kitu ambacho walikuwa wanakililia muda mrefu baada ya majonzi na masikitiko mengi ambayo tulikuwa tunapata kutoka kwa kocha wetu aliyeondoka Romain Folz. Leo hii unaona wanayanga wote hawa, mashabiki wote wanachekelea, wanashangilia kwa sababu wamepata pira biriani, pira minyama, pira misambusa limepigwa ndani ya uwanja wa KMC. Wavunamiwa leo wanaenda nyumbani kwao wakiwa wanajua kabisa Yanga hii kwa kocha huyu mpya Pedro ambaye amekuja kutoka Ureno, wanajua ndani ya mechi mbili tatu zijazo, kama amekuja tu ana siku mbili tu siku tatu ambazo leo amekuja kuonyesha kiwango bora kabisa wachezaji. Nafikiri akicheza ndani ya mechi nne kuna kitu kikubwa sana kitakuja kutokea na kitakuja kujirudia kile ambacho kilitokea miaka ya nyuma miwili hivi nafikiri, au mwaka mmoja kumpiga mtu goli 5. Nafikiri unakumbuka vizuri, kinakuja kurudia tena. Lakini nikizungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja, leo mimi nimevutiwa na wachezaji wawili. Sio kwamba kwa sababu tu amefunga magoli. Nimepata goli ambalo muda wote na saa yote naweza nikaingia CRDB nikaenda nikachukulia mkopo. Goli la bwana mkubwa Shabalala, kwa jina maarufu kabisa ni kapteni. Au sio bwana? Amenipa goli ambalo naweza nikachukulia mkopo CRDB na naweza nikajivunia kabisa nikiliona lile goli kuonyesha tu hivi. Wananipa mkopo. Lakini yote kwa yote pia nimepata goli bora sana kutoka kwa Celestin Ecua. Goli ambalo unaona namna gani alivyokusanya mabeki na namna alivyowatambuka akaenda akapiga ule mpira, alitani namna fulani hivi afu akaenda akaupiga ule mpira kwa shuti kali sana. Yaani lile goli sijui hata nitafutie jina gani. Kiufupi niseme tu kitu kimoja, tunaweza tukasema tumepata goli mngazo.
Ndio.
Yaani goli mngazo ambalo mashabiki wakienda uwanjani muda wowote wakimwona Celestin Ecua wanajua kabisa mngazo wa uwanjani umepatikana kutokana na magoli yake. Niambie.
Prince Dube siku hii ya leo tumeweza kumuona mwalimu ameweza kumwanzisha ndani ya dakika kipindi cha kwanza ameweza kucheza na kipindi cha pili ndani ya dakika kama 60 au 70 hivi. Namna ambavyo performance yake katika mchezo ule wa kimataifa na mchezo huu, unaonaje kiwango cha Dube?
Leo ameimprove, leo kuna kitu amekionyesha tofauti na siku ile. Alikuwa anacheza mpira kwa pressure sana Prince Dube. Na nafikiri pressure za mashabiki ambazo zilikuwepo huko nyuma, na naweza nikasema tu mashabiki sio wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanamsema vibaya Prince Dube. Ni mashabiki wa upande mwingine ambao hawana weledi kwa wachezaji, hawajui nini ambacho kinatakiwa kwa wachezaji. Lakini sisi wenyewe leo umeona akigusa mpira tunamshangilia, akikosea tunamshangilia, akipatia tunamshangilia. Yote ni kwa sababu gani? Tunataka tuitengeneze saikolojia yake. Sisi mashabiki tunasema hivi, Prince Dube ni mchezaji wetu na tutakuwa naye na tunampenda. Leo ameonyesha kitu kikubwa sana. Yaani katika kitu ambacho ameonyesha leo Prince Dube, kila mtu kimemfurahisha uwanjani. Na ndio maana mashabiki wote walikuwa kila akigusa mpira wanamshangilia. Naamini ana improve na anakuja taratibu. Hata tulivyomchukua kutoka Azam, kama una kumbukumbu nzuri, alipokuja huku watu walimsema sana, lakini baada ya hapo alipiga goli nyingi zaidi, takribani msimu ulivyoisha takriban goli 13, sio 12 alipiga. Lakini naamini kabisa hata msimu huu ameanza vibaya, na ndio falsafa yake ilivyo. Anaanzaga vibaya lakini anakuja kumaliza vizuri. Mimi naamini na natoa tena ahadi, naamini kabisa kwa Prince Dube atakuwa top scorer wa mwaka huu. Asipokuwa top scorer nifuate, nitakupa 100,000.
Unasema?
Asipokuwa top scorer, yani asipokuwa mfungaji bora Prince Mpumelelo Dube, asipokuwa mfungaji bora wa NBC msimu huu 2024-25, Damwana nifuate, nitakupa 100,000.
Wa ligi. Ahadi ni deni.
Ahadi ni deni, na mimi kaida yangu mimi natimiza deni, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, nimezaliwa katika maadili ya Kiislamu. Mimi natimiza deni. Ikifika ligi imeisha hajakuwa mfungaji bora, nifuate, na nina uhakika kabisa goli 15 mpaka 16 msimu huu anapiga Prince Dube. Shaka naye sina, naamini kabisa katika uwezo wake. Ana uwezo mkubwa na talent kubwa. Ni kijana ambaye amezaliwa katika uwezo, katika kipaji. Yaani Mungu amempa kila kitu. Naamini msimu huu anakuwa top scorer wa ligi.
Anakuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara.
Asipokuwa mfungaji bora wa ligi, Damwana nifuateni. Si mnanijua mpaka ninapokaa, nitakupa 100,000. Keshi haina mjadala.
Pira biliani siku hii ya leo umeliona?
Pira biriani nimeliona, pira sambusa nimeliona, pira minyama, yani pira mipasi nyingi. Umeona vizuri, yani kuna kitu, kila kitu ambacho kimekaa. Naamini kabisa kocha wetu mpya Pedro atatuletea kitu kikubwa sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans, tofauti na huko nyuma tulivyokuwa. Lakini tuyaache ya nyuma, naamini kabisa kuna jambo kubwa ambalo wana Yanga tunakwenda kulipokea. Zile goli 5-5 tulizozoea kwa Roman Ramovic kutoka kwa Gamondi zinarudi tena upya tena kwa ukubwa zaidi.
Ramovic.
Huenda kuna watu ambao wanaweza wakapiga mpaka goli 6. Na safari hii malengo ambayo tumeyaweka Dar es Salaam Young Africans, kwanza ni kuhakikisha Anatoka patupu kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa makombe yote. Sio ndani sio nje. Kwanza anatoka patupu. Lakini la pili ni kuvunja rekodi ya goli 5 kupiga goli 6. Umeelewa vizuri? Lakini la tatu ni kwenda kuhakikisha wachezaji wote Dar es Salaam Young Africans wanachukua tuzo za mtu binafsi binafsi mmoja mmoja. Yaani kama ni tuzo ya mchezaji bora wanachukua Yanga, golikipa bora, kiungo bora, beki bora, kila kitu mpaka, yani kila kitu mpaka pointi. Safari tunaweza kuvunja pointi zetu ambazo tuliziweka 84 ambazo tuliziweka msimu uliopita.
Ndio.
Naam.
Tarehe 30 mnyama anashuka dimbani naye kuzitafuta alama tatu za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo siku hii ya leo bingwa mtetezi ameondoka nazo Machili.
Mi kwa mnyama siwezi nikamzungumzia kwa jambo lolote, lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, acheze, atafute pointi zake na mimi nitafute pointi zangu. Mwisho wa siku tuje kukutana tuhesabu, kwa sababu Waswahili wanasema siku zote biashara ni asubuhi, jioni mahesabu. Yeye atafute kwa upande wake ashinde zake, na mimi nitafute kwa upande wangu nishinde zangu. Lakini malengo nimekupa ambayo nataka, na hakikisha mwaka huu anatoka patupu. Kwa hiyo akishinda asiposhinda atajua mwenyewe, simwombee dua lolote, shauri yake.
Mtibwa siku hii ya leo walikuwa wapi mbele ya Young Africans, ama ubora wa Young Africans ndio umetoa matokeo?
Mimi naamini wamecheza na timu kubwa. Naamini wamecheza na wazoefu. Naamini wamecheza na mabingwa watetezi. Kwa hiyo anapokuja lazima awe na heshima, na alikuwa na heshima kubwa, lakini performance nzuri ya wachezaji wetu ndio imefanya leo Dar es Salaam Young Africans achukue pointi 3. Hakuna zaidi hapo. Mtibwa ni wadogo, Yanga ni wakubwa. Tumechukua pointi kulingana na ukubwa wetu.
Mohamed Hussein anakuwa man of the match.
Ametupa goli la mkopo, nimekwambia mapema. Goli lake naenda kuombea mkopo CRDB. Naam.
Performance kwa ujumla umelizika nayo?
Alhamdulillah, ni performance nzuri. Hakuna mtu ambaye amebeza. Unaona mashabiki wanavyofurahi leo. Mpira umechezwa mzuri, tumetoka kwenye masikitiko mengi sana ambayo yametoka hapo nyuma. Leo acheni tujidai, tukitoka hapa tunaenda kula minyama nje, tunaenda kupiga mibia.
Ndio.
Fresh, mpira mzuri.
Tunaweza kusema usajili mpya wa Young Africans tayari umeshaanza kulipa ama tayari ushaanza kutoa majibu ambayo watu wengi walikuwa wanasema Yanga tangu walivyosajili usajili wao bado hujaanza kufanya kazi. Vipi kwa siku hii ya leo?
Mimi naamini umemuona Akua namna alivyofanya leo, eh? Lakini pia umemwona Koma hapa alivyoingia. Kuna pasi kadhaa kama mbili tatu hivi alizitoa hapo, lakini majibu hayakuwa mazuri kwa watu ambao walienda kuipokea. Yote kwa yote, mimi naamini Pedro anakwenda kuwabadilisha wachezaji. Kama alikuwa anawaua wachezaji viwango Bwana Romain Folz, sasa hivi wachezaji wanakwenda kuonyesha kile ambacho wanacho. Naamini kwa 100% kuna kitu kikubwa sana tunaenda kukifanya kwa wachezaji wetu, na wote walikuwa wanabeza watakula matapishi yao ambao walikuwa wanazungumza kila siku. Celestin Ecua umemwona kiwango bora, goli bora ambalo limeenda kutokea hapo. Ameenda kupiga ni goli bora mno, bora sana. Kwangu mimi nasema bonge la goli ambalo kama wakimnyima goli bora watakuwa wamemnyima haki yake.
Kama wakimnyima
Goli bora msimu ukiisha watakuwa wamemnyima haki yake.
msimu ndio kwanza msimu unaanza.
Naam, ndio kwanza msimu umeanza, lakini mimi nikwambie tu kweli, kama wakimnyima goli bora hili, sidhani kama kuna mtu atakuja kupiga goli kama hili. Ndani ya mabeki watatu unakwenda kuwapunguza, alafu unapiga kwa mguu wa kushoto, unatani vizuri, unataka nini tena? Magoli bora ndio haya, sio mtu amepiga tu kwa kubahatisha. Hili ndio goli ambalo unaenda kuwachambua wachezaji wenzako, alafu unaenda kufunga, una score vizuri. Safi sana, mimi nimependa.
Shukrani sana Machili.
Asante sana, asante sana.